Kabisa. Tajiri Vunja Bei, tazama kwanza unavyong'aa, shati moja matata, shati moja kali, suti moja imesimama. Mungu amekupa maisha marefu ndugu yangu. Hela hizi. Ah, no, sizitoi, nazishika. Sizitoi, nazishika. Hamna, siwezi kuna nini. Mtu wa maana kabisa, ngoja mfuko kae vizuri. Mtu wa maana kabisa. Kiatu hichi. Muona kiatu hichi? Ah, tajiri Vunja Bei, weka hapa kiatu. Eh? Hapana, hapana. Ah. Huyu Vunja Bei. Huyu Vunja Bei. Naomba nikifute kiatu chako. Nakuomba Vunja Bei. Eh. Asante sana. Mungu akupe maisha marefu ndugu yangu. Akuepushe na UTI sugu. Eh. Nipishe njia hapo. Naomba njia. Naomba njia.
Ala.
Asingia hapa, asingia hapa.
Hala.
Jamani, naombeni njia. Tajiri Vunja Bei. Mwekezaji huyu hapa. Tajiri kabisa, mtu wa maana. Nataka uoe pale kabisa.
So wewe ni interviewer au interviewee?
Kwani uliwahi kuwa na mahusiano naye?
Nataka nikupe uoe.
Eh?
Mimi si kaka yake.
By the way, hongera sana Vunja Bei, umependeza.
Kawaida yake wewe tajiri ni kawaida yake.
Leo ni jambo la mshikaji wako Gigy Money leo kuja kumsupport. Labda pengine mara ya kwanza baada ya kusikia anakuja na reality show, uliichukuliaje?
Mpenzi wangu. Gigi tumezaliwa
We kweli kweli.
Amezaliwa siku moja. Ah, birthday mate.
Ah, mnashare birthday.
Okay, that's nice.
Nini?
Mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa.
Maana
Sasa tuambie kuhusiana na reality show ya Gigy leo umekuja kumsupport, labda pengine baada ya kusikia amekuja na hii idea, wewe ulichukuliaje?
Anaitwa Vunja Bei.
yeah, iko poa. Ukiacha vitu vingine vyote ni kwamba kwa sababu
Nakuja tajiri, mtu wa maana.
ni issue ya mtoto wa kike na sisi tunapenda kusupport watoto wa kike ili tuweze kuona wakawa mifano mikubwa zaidi duniani, na kwa sababu Gigy ni rafiki yetu.